Bambucha amepata shida ya kukatwa mguu, alafu ndio hana kiwanja, hana chochote, maisha yake ya usanii, sijui wasanii jamani wanakwama wapi.
Maskini. Mm.
Kwa hiyo alivyofika kwetu tumejaribu kumfanyia interview na nini, lakini akawa ameomba tufanye movie.
Mm. Mm.
Mi movie ninajua wapi, naweza wapi, lakini nimejaribu kuwashirikisha watu, wakanambia fanya, ni kitu kizuri, we fanya.
Eh. Eh. Eh.
Mpaka hapa tumeshapata kasti, gari tunayo, yani tayari tumeshapata gari.
Mm.
Kwa hiyo tutafanya movie yetu, na hivi wewe tena mrembo mrembo ndo tayari tumeshapata.
Mm. Eh.
Kwa hiyo tunaangalia tukuweke wapi. Uzuri ni kwamba wewe unajaa kila mahali.
Eh. Ah, hamna neno.
Kwa hiyo nadhani baada ya siku mbili hizi.
Yaani ile picha nilivyoiona jana ulivyoposti, yaani iliniuma sana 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 sana. Kwanza nilianza kukuhurumia wewe, nikasema sasa wewe ndio mlengo, hivi unawezaje kufika mpaka huko? Mimi mwenyewe niliumia sana, nikatamani nije na mimi nikashuhudie kwanza.
Hivi unajua nikuulize. Hivi unajua huko tunakoenda leo?
Mm.
Unapajua? Unajua tunachoenda kukutana nacho leo?
Pipa juu. Mimi nimeona picha tu ila sasa
Hey. Yaani ukishaingia, unajua ukishaanza kuvuta kidogo, kunywa kidogo, kujichoma kidogo, unaenda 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 mpaka unakuwa teja. Ndio hivyo nilivyoanza nadhani.
Eh.
Kwa hiyo huku tunakwenda leo mshoga wangu huko.
Mm.
Kwanza nakushukuru sana. Ila ninavyokuona mlaini laini hivi, sijui kwanza yule mgonjwa.
Mm. Mm.
Kwanza yuko kwenye nyumba ambayo haina hewa kabisa. Ni kajumba kadogo. Na nilivyoambiwa kwamba analelewa na pacha mwenzie, ni mapacha.
Mm.
Analelewa na pacha mwenzie.
Mm.
Sasa harufu ya pale sio ya kuuliza.
Mm. Ndio.
Unaenda unakuta kidonda kinatoa wadudu. Yaani kimeshaoza, kinatoa wadudu.
Mm. Mm.
Halafu mbaya zaidi, huyo pacha mwenzie anamsafisha na sabuni ya kipande.
Jamani.
Sabuni ya kipande, Mungu. Hawana hata hela ya kununua yuso. Haya maisha huku duniani turinge tu.
Mm. Ni magumu kwa kweli, yani ni magumu sana.
Yaani turinge tu. Unapopata nafasi ya kuongea ongea, unapopata nafasi ya kula kula, unapopata nafasi ya kuenjoy kwa pesa yako kidogo enjoy.
Ni kweli.
Kuna watu wanateseka sana wallahi.
Yaani.
Lakini ngoja nikwambie kitu pia Ana.
Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho nakuwa najifunza.
Mm.
Hivi unajua watu wanaosaidia ni watu ambao hawana uwezo mkubwa.
Ndio, ndio kabisa.
Unajua mimi nasemaga Mungu angenipa mahela kama ya kina fulani huko.
Eh.
Hey, sijui. Sema ningekuwa maskini kwa sababu singekuwa na muda wa kuzisimamia vizuri tena biashara.
Ndio, ni kweli. Yaani kwa kweli watu tunaojitoa, yaani unatamani kuna vitu ambavyo unatamani ufanye, lakini sasa basi tu. Ndio maana wanasema kweli kutoa ni moyo, sio utajiri.
Kabisa. Yaani kabisa.
Mm.
Bibi Kituoni aliniambia hivi, siku ambayo unajua ulivyotuletea chakula ukakuta tunapasua kuni zile kwa shida.
Mm. Mm. Eh.
Kesho yake ukatuletea mikuni kibao.
Eh.
Bibi akanambia, "He, huyu dada mzuri hivi.
Mm.
Mbona ni anajitolea kuliko watu ambao wana miela hivyo?"
Eh, eh.
Nikamwambia bibi, wapo wazuri wanaokumbuka kutoa. Unafikiri ni wazuri wote wana roho ambazo hazitoe? Nikamwambia wapo wanaotoa.
Mimi kwa kweli kwa kuhusiana na gari, kama mtu unahitaji gari, yani wala hata usiwe na wasiwasi, kwa sababu siwezi, yani mimi nina moyo ule wa huruma, sipendi nimpe mtu kitu alafu aje anipigie simu.
Lakini wengi wanaouza magari ni waongo.
Waongo madalali kama hivyo, anakupigia, anakupa gari, unaondoka nao, unafika hapo tena imezima, sio imefanyaje, ina shida gani? Mimi kwanza mtu akiniletea gari na ikagua, na mafundi wazuri tu wanaokagua gari, lakini pia mimi nina uzoefu sana wa magari. Kwa hiyo siwezi kununua gari ambayo ni mbovu alafu tena nikamuuzia mtu. Napenda sana nikishamuuzia mtu gari tunakuwa marafiki, ili hata kama na yeye akipata rafiki anamleta, akipata kama ni ndugu anahitaji anamleta.
Anamleta. Oe, mimi nilinunua ka Alpha Dida.
Mm.
Hey, haikufika Mwanza.
Alafu watu wengi
Ilinoki engine huko huko katikati ya barabara. Na gari umenunua mpya yadi.
Jamani, jamani. Kuna watu ambao sawa kabisa maskini.
Ilinoki engine huko huko.
Hata mimi niliwahi kununua hizi gari unavyoenda kununua eti yadi kwamba ni chassis sijui ndio kasajili. Wale kuna watu wengine wanatoa magari kule ambayo yametumika vibaya. Kwa hiyo unaweza ukanunua gari hata usiende kilomita 100 ishachemka.
Anaenda kuiondoa. Okay.
Lakini kuna zile used ambazo ni nzuri kabisa ambazo zimetumika vizuri.
Na ni nzima.
Ni kama hivyo huku nchini tunavyosema. Kwa mfano mimi gari yangu ninayotumia, kwa mfano kama gari kama hii, nikimpa mtu yani hawezi kunisahau kwa sababu inakuwa ni nzima, ni nzima kabisa.
So bado ni nzima mno.
Yaani asubuhi tumeongea saa ngapi? Saa 12.
Saa 12.
Ndo tena uliniamsha ukaniambia niko tayari. Nimekurupuka nampigia Hezron uko wapi? Akaambia tayari ndo najiandaa. Sasa nagusa simu kwenye message. Unajua tukiamka hata uwe una haraka kiasi gani, wengi wanasahau kusali, wanaanza kuchukua simu. Kwa mimi nilivyomaliza kuongea na wewe nikaenda kwenye, nikaangalia muda, nikaangalia, nikaingia kwenye message. Nikakutana na mtu alinitumia message saa 9 usiku alfajiri. Dada, nina shida sana, naomba tuongee. Alafu alinipigia kama mara 6. Nikasema huyu mtu atakuwa na shida gani? Mimi sitaki wagonjwa jamani. Atakuwa ni mgonjwa tena, hapana. Nikaangalia tena ile message nikampigia. Akapokea simu analia. Analia. Namuuliza wewe nani, kuna nini? Dada, naomba unisaidie ushauri, nimechanganyikiwa dadangu. Nikamuuliza ni nini, nikajua labda akashachapwa na mume wake hapo. Akaniambia dada, nina house girl nimemtoa vijijini. Hakuniambia hata kijiji gani. Lakini dada, wakati napekua vitu vyake nimekuta ana dawa nyingi, ana manywele nywele. Kilichoniumiza ni ana kidole cha mtoto.
Yes.
Sasa hebu nikuulize, ana hicho kidole kimetoka?
Mungu wangu. Jamani.
Hivi unajua mimi ningeanza kumsalimia. Yaani nikamwambia dada shikamoo. Dada sikiliza, nakupeleka mimi mwenyewe stand dada, alafu chukua na kamtaji yaka ukaanze biashara. Dada nitakuwa nakupigia simu kila siku. Aondoke tu kwa amani. Wale wanarudi wale.
Walimpataje?
Wale huwa wanarudi.
Wanarudi.
Sababu mimi nilikuwa na wakwangu. Siku hiyo nimeenda kuchukua mgonjwa wa Tabora. Nilienda kumchukua Sada. Kwa hiyo nilirudi nyumbani saa 7 usiku. Nilivyokuwa Shinyanga nikampigia, nikamwambia dada usilale au ulale simu iache wazi. Ili nikifika nikupigia uamke uje unifungulie. Mwenzangu nimefika, nimepiga ile simu, nimepiga simu. Lakini nashukuru Mungu nilikuwa na driver. Kwa hiyo nikamwambia hebu panda ukuta, ruka, uangalie labda ni nini kimetokea. Kwa nini hapokei simu? Kwa sababu nilipiga ile simu mpaka ikazimika. Alivyoruka aligonga, aligonga afungui, hasikii. Akaniambia dada, si hasikii. Nikamwambia vunja kioo cha dirisha. Akavunja. Alivyovunja akapiga hivi pazia, si ana simu, akamulika mle ndani. Akamwona dada amekaa kitandani.
Yesu.
Yaani amekaa anatizama hivi lakini haitiki.
Haongei.
Haongei, haitiki, hajigusi. Akaniambia madam, na mimi nimeogopa. Mbona huyu dada hajigusi, namuita haisiki. Nikamwambia unasemaje? Nikaanza kule kule niko nje, nikaanza kuhisi dada atakuwa mchawi. Kwa sababu pia alikuwa haniangalii usoni, haangalii mtu usoni. Nikasema Mungu wangu uko ndani na yuko na watoto wangu hajapaa nao kweli. Basi kaka alipiga, akaniambia dada hata mimi naogopa. Sasa mimi natamani kuruka nikamuone na mimi lakini siwezi. Geti refu na rukaji. Kwa hiyo baadaye tukasikia upepo pale nje kwangu kuna parachichi, mti wa mparachichi. Upepo wa ajabu. Ulikuja upepo, majani yakapukutika, akarudi. Mami amerudi, mami amerudi. Yule kaka akamwambia, wewe njoo fungue mlango. Alikurupuka, akaja akampa funguo, akampa yule dereva funguo, akarudi akaingia chini ya uvungu. Akajificha. Ile kihofu kitete.
Wow.
Mimi nilivyoingia ndani nilienda nikamfurumua huko uvunguni kwanza.
Nice.
Nikamwambia njoo, haya ulikuwa wapi? Anatetemeka, anatoka jasho. Ile madawadawa alikuwa amejipaka bado hayajafutika. Nikamwambia ulikuwa wapi? Wewe ni mchawi, leo utaniambia. Leo nakupiga na polisi nakupeleka. Hapana mami, hapana mami, naomba unisamee mami, sio mimi. Wananichukua nani? Hivi unajua ile, unajua ushatoka safari, alafu unakaribia nyumbani unasikia kwenda washroom. Unasikia kidogo kama kinapasuka na mkojo. Kwa hiyo nakimbia ili uwahi kufika nyumbani. Nilikuwa natamani kufa. Alivyoniambia wananipeleka, mkojo uliisha.
Mungu wangu.
Nikamwambia nakupeleka wapi? Kule tunaenda tunasomba nyama, tunasomba tunaweka kwenye madiaba, alafu tukishaweka kwenye madiaba. Sasa natetemeka, naomba Mungu asije akasema nyama za watu. Nikamuuliza mnasomba nyama eh? Nyama gani? Nyama mimi naomba unisamee, sio mimi, anafanya fanya mikono hivi lakini aniangalie usoni. Nyama zile za watu tunaweka kwenye madiaba, alafu wale wabibi ambao ndio wachawi wakubwa wanatufanya sisi watoto ndo vigoda na watoto wengine wanakuwa meza. Kwa hiyo anaweka zile nyama wanakula. Nikamuuliza hizo nyama ni za watu wakubwa watu watoto? Akanambia hizo tunazosomba ni za watu wazima, lakini wale watoto wanakuwa hawajafa. Mungu.
Wangu.
Ee Mungu, nilimkumbatia.
Na ulikuwa umeshaishi na ameishi muda gani kwako?
Nimekaa naye almost mwaka na kitu. Nilijikuta namkumbatia kwa nguvu, ni yule si ndo ile hofu. Nilimkumbatia nikamwambia, Boke, Boke nakupenda, usijali Boke, nitakupeleka ukaombewe. Boke nakupenda. Lakini nilikuwa natetemeka.
Jamaa.
Nikamwambia, Boke, kwa hiyo sasa hivi ndo umerudi? Sasa hivi tulivyokuwa tunapiga honi. Sasa hivi nimeshakuwa mpole. Akaniambia, mami ndo nimerudi, ndo amenirudisha mami, nisamee. Nikamuuliza, ulienda na kina Davina au ulienda mwenyewe? Hamna mami, nilienda tu mwenyewe. Ulishai kwenda nao? Hamna, nilishai tu kwenda na Mage. Ui. Huyo Mage, Davina, Devi wamelala na wenyewe walikuwa wasikii.
Jamani.
Kwa hiyo yawezekana wanaendaga nao. Kesho yake asubuhi nikamuita sasa niongee naye vizuri. Sikulala.
Ila una ujasiri jamani, hapana.
Sikulala. Nikaamka asubuhi nikamwambia, haya, hebu njoo nihadithie vizuri. Akaniambia, mami ndio hivyo, siku nyingine unakuta tunachukua watu wanaenda kufanya kazi. Nikakumbuka ndio, nikamwambia unamkaga unanifanyishaga hata mimi kazi. Tunaamkaga tumechoka. Yaani tunamkaga tuko hoi. Lakini ukiamka asubuhi madirisha yamefutwa, siku nyingine ametoa mapazia, yamefuliwa, amefanya usafi wote, kila kitu. Na umeamka saa ngapi? Tulikuwa tunafanya sisi. Mshahara unampa na kazi unafanya. Kwa hiyo nilimpeleka kaombewa, kaombewa, kaombewa. Yaani anaombewa anakaa hivi kama mti. Hajigusi. Nikamrudisha nikamwambia sasa sikiliza, tuheshimiane. Wacha nikurudishe kwenu. Ukatibiwe, ukipona nitakuchukua tena.
Utakuja tena. Mungu wangu. Ila una ujasiri.
Akagoma, aligoma kwenda. Kwa hiyo nilifanya mpango nikamrudisha. Amerudi, tumekaa siku mbili, saa 6 za usiku yuko nje. He, yuko nje, mimi sinaga mlinzi. Kwa hiyo nilikuwa ndani, mwanangu wa kiume akaniambia, mami, mbona kama nasikia kuna mtu huku dirishani? Nikamwambia wewe acha wenda zimu. Mtu katoka wapi? Akanambia hamna mami, tukaangalia. Tunaenda tunamkuta kaka hivi.
Yesu.
Wewe umetoka wapi? Kimekurudisha nini? Na hiyo saa 4 mimi nilikuwa kwanza najiandaa naenda kwenye harusi. Nimetoka nimeshapendeza. Namkuta. Umerudi tena? Mami wameniambia sijamaliza kazi niliyotumwa. Yesu, nikajua amekuja kuchomoa hii roho. Hey.
Yesu wangu.
Mimi wewe acha.
Unajua mimi ningehama kabisa kwanza. Ningetoka nyumbani kabisa, nikaenda hata nikakae hotelini au nikae sehemu nyingine.
Uende wapi? Sasa ndio mchawi. Wewe unafikiria anaweza kaacha au anaachaje?
Hawezi kuacha. Yaani wewe hawezi, hiyo ndio milele. Yaani kwa kweli
Ndio unakuta anakuja kukua anaendelea kuwa mchawi.
kuhusiana na wafanyakazi kwa kweli inabidi mtu uwajue sana. Yaani ujue kwa sababu ukiangalia sehemu nyingine kama walioendelea, huwa ukihitaji mfanyakazi unaenda kuna sehemu maalum wa form 4 sijui wa nini ambao wameendaenda shule kidogo, yanawatengeneza.
Yaani siku hizi kuna mataasisi yanawatengeneza. Lakini hata akimtengeneza utajuaje?
Lakini pia huwezi kujua. Yaani kwa kweli hapana.
Kwani yule yeye anajua kama ni mchawi?
Hiyo inahitaji huruma ya Mungu kwa kweli, kuomba Mungu yani sana. Kwa sababu huwezi kujua unakutana na nani.
Yesu wangu. Alafu watu wengi wasichana wa kazi wanalala na watoto. Hey, tangu hiyo siku mimi yaani mwanangu analala chumbani kwake na dada analala kwake hivyo.
Mimi
Lakini bado ana uwezo wa kumchukua tu.
Anaweza kumchukua kwa sababu sana shida naye.
Mwingine aliniambia, kuna mwingine aliniambia yeye msichana wake wa kazi ni hawa ma lesbian.
Yesu.
Kwa hiyo alikuwa anamfundisha mtoto wake wa kike.
Yaani jamani.
Kwa hiyo anasema mtoto wangu aliniambia, mami, sio mtoto wake, mtoto alikuja mwingine hapo nyumbani. Kwa hiyo alivyokuja wakaanza kumfundisha. Akaambia, alimwambia mami, huyu mbona ananiambia nimfanye hivi na hivi huku chini. Kwa hiyo kufuatilia ndo akagundua mwanae alishakuwa na yeye, alishalema, ameshakuwa kama mwanamume mwanamke.
Yaani Mungu wangu jamani.
Kuna vituko huku duniani. Haya mabati haya yanaficha vitu vingi humo.
Yana mambo mengi sana.
Yaani mabati achana nayo kabisa. Uwe na hela shida, uwe huna hela shida, uwe maskini wa kutupwa shida, uwe bilionea shida.
Ni shida Shida kweli kabisa.
Kuna tamthilia moja naifuatilia inaitwa Mrs. Fazilet and Her Daughters. Wale watu ni matajiri lakini hawajawahi kuwa na amani kabisa.
Yaani hawajawahi kuwa na amani kabisa.
Ni kweli, yani haya mambo ya dunia haya.
Kila siku ana kitu kingine kipya, kila siku ana mtifuko mwingine mpya. Baba akaoa mtoto mdogo, yule baba na watoto wa kiume wanamgombania dada yao na yule aliyeolewa. Shida. Yaani sijui maisha mazuri yako wapi, Mungu atusaidie.
Ni mtihani.
Hivi hapa ni wapi?
Swala la nani?
Tumeshapita Misungwi?
Bado.
Hey, baraka hizi. Kuna mtu anauliza namba. Amejuaje niko na wewe?
Jamani.
Dada Flora, naomba namba ya yule dada anayeuza magari aliyoleta chakula kwa watoto. Tafadhali nitajie hapa nimjibu.
Ni 0752
0752 32 05 09.
32 05 09.
Inaweza ikaleta heri tukarudisha ile ya mafuta tuliotumia. Mungu naomba kanunue gari.
Kabisa.
Mungu naomba kanunue. Hivi ngoja nikuulize. Hauna changamoto unazokutana nazo? Mimi unajua hii biashara yako mimi naiogopa. Ya magari.
Itakuwa ni changamoto kama ukiwa magari, kwa sababu gari unajua kuna ambazo zinaingia nchini ambazo ni kihalali na ambazo sio halali.
Changamoto kwa ninazo.
Kuna zinazoibiwa. Kwa hiyo sasa ukipata hizo shida ndio changamoto kubwa.
Sikiza nikwambie, nimesikia sasa hivi kuna wizi wa IST. Watu wanaibiwa sana IST.
Ni kweli, na si IST tu, hata RAV4 zinaibiwa, zinafanya.
Zinapelekwa wapi?
Si zinauzwa, si ndio zipo sokoni sasa hivi.
Au ndio wanaenda kutoa nani? Spare.
Zenyewe IST unajua zimenunuliwa sana. Kwa hiyo pia na spare zake ni sana.
zimekuwa zinatafutwa
Kwa hiyo hata gari inaweza ikaibiwa ikaenda kukatwa katwa wakauza spare. Gari inaweza ikaibiwa ukaja ukauziwa.
He?
Na ile gari upatikana nayo ni msala.
Nakuzia kama used eh? Kama ameshaitumia.
Yaani kama mimi sasa hivi gari naweza nikawa niliagiza ikaingia sikulipa ushuru. Sasa ni zile hela labda nimeagizia hela ndogo nusu ya thamani ya hii gari. Nakuja kuuza thamani ya hii gari. Sasa wewe sasa sana sana watu wanaokamata hizo gari ni hawa Interpol. Interpol wanakuja kusoma zile chassis number. Kuna vitu vingine kuna kibati huwa kinaandikwa chassis number nini nini kila kitu series za gari. Sasa ukiiba, gari iliyoibiwa haiwezi inatengenezewa kitu kingine. Lakini chassis haiwezi kubadilika kwa sababu chassis ndio inabeba gari nzima.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.